Yuko hapa, naomba umpokee, afu ataandika risiti atamkabidhi. Chukua fomu, naomba nipokee. Mhasibu, andaa risiti wakabidhi. Karibu mwenyekiti, ili sasa uweze kuongea.
Haya, baada ya hatua hiyo, katibu.
Hatua inayofuata sasa hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni wewe kuwakabidhi wagombea fomu kwa ajili ya uteuzi. Karibu.
Waheshimiwa wagombea, naomba nichukue fursa hii kabla ya kuwakabidhi rasmi fomu za uteuzi kutoa maelezo mafupi kama ifuatavyo. La kwanza, nitoe tu taarifa kwamba nitatoa au tume itatoa mkoba. Mkoba huo unazo seti 4 za fomu za uteuzi, fomu namba 10. Zipo vile vile nakala 8 za fomu ya kuheshimu kutekeleza maadili ya uchaguzi za mwaka huu, fomu namba 10. Na pia kwenye mkoba huo kuna vijitabu vya maelezo mbalimbali, lakini muhimu zaidi ni kajitabu kama maadili ya uchaguzi wa mwaka huu. Hilo la kwanza. La pili, nichukue nafasi hii kuwapongeza waheshimiwa wagombea kupitia chama chenu cha Mapinduzi kwa kupendekezwa ili mje mchukue fomu za uteuzi kwa niaba ya Tume ya Taifa kwa niaba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana, na tuna uhakika kwamba kupitia kwenu na kushiriki kwenu demokrasia katika nchi hii itakuwa imekuzwa. Baada ya kusema hayo mafupi, sasa ni wakati mwafaka wa kukabidhi rasmi fomu za uteuzi kwako mgombea wa kiti cha urais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu.
Mtazamaji, tayari sasa mgombea na mgombea mwenza wamejongea pale katika meza kuu kwa ajili sasa ya kupokea ile fomu namba 8A, na fomu hii ndio itakayowawezesha sasa kwenda katika mikoa mbalimbali ya Tanzania Zanzibar na Tanzania bara kwa ajili ya kwenda kutafuta wadhamini.
Sasa baada ya hatua hiyo, waheshimiwa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hatua inayofuata ni kusaini register ambayo itakuwa ni ishara ya uthibitisho wa kwamba tume imetoa na wagombea mmepokea fomu za uteuzi. Katibu.
Mtazamaji, baada ya mgombea wa kiti cha urais kupitia Chama cha Mapinduzi na mgombea mwenza ambaye ni Mama Samia Suluhu Hassan, makamu wake, sasa anatia saini pale. Mgombea wa kiti cha urais anatia pale saini hiyo fomu namba 8A. Hiki ni kiashiria kwamba watasubiri kwa kipindi hicho watakachopewa, wataenda katika mikoa mbalimbali, mikoa 10 angalau basi hata miwili kutoka Tanzania Zanzibar. Hii ni kutafuta wadhamini watakaowadhamini katika zoezi zima, na hii ni kanuni iliyopo katika takwa la kisheria la Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wadhamini watakaotafutwa ni wasipungue idadi ya wadhamini 200. Na baadaye basi kuanzia tarehe 22, 23 hadi tarehe 24 watatakiwa kurejesha hizo fomu za uteuzi hapa katika ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Na wakati huo huo sasa watasubiri hiyo tarehe 26 ambapo kipenga kitakapopigwa tu wataelekea sasa katika kampeni zao kwa ajili ya kunadi sera kwa wanachama na Watanzania kwa ujumla, na kusubiri sasa siku ya kupiga kura hiyo ya tarehe 28 mwezi wa 8 2020. Na katika swala hili la wadhamini, basi mtazamaji, ni kwamba wadhamini watakaodhamini hawa wagombea wao ni lazima wawe ni wapiga kura waliojiandikisha. Sio tu mtu ni mtu au Mtanzania ni Mtanzania, hapana. Hii ni lazima awe ni mtu aliyejiandikisha katika daftari la wapiga kura atakayetarajia kupiga kura. Na katika chumba hiki wanachochukulia fomu ni waandishi wachache sana walioruhusiwa kuingia huku, na mgombea huyu atakapotoka hapa sasa ataelekea katika ofisi za chama chake cha Mapinduzi hapa makao makuu Dodoma, na huko sasa utaendelea kuyapata mengi yatakayojiri katika ofisi za Chama cha Mapinduzi.
Sasa waheshimiwa wagombea wa kiti cha urais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tiwa saini kwa rejista hiyo kunahitimisha shughuli ya utoaji wa fomu za uteuzi. Kwa mara nyingine na kwa niaba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi tunawatakia kila la heri katika hatua zinazofuata. Sasa ni wakabidhi katibu awasindikize, awatoe nje. Kila la heri na fanaka.
Mtazamaji, zoezi la hilo sasa tumelimaliza hapa na tunaelekea kule chini. Mtazamaji, mgombea atakapofika pale nje atazungumza kidogo. Kwa hiyo ukiona picha zinacheza, mtazamaji, usishangae, ni kwamba lazima kushuka ngazi kwa kiasi fulani tukiwa kwa ajili mgombea. Mtazamaji, tunashuka, picha zitacheza, utatuia radhi kutokana na kwamba naenda kumsubiri.
Na mtazamaji wa TBC1, kama ndo kwanza tu unajiunga nasi, unatazama matangazo ya moja kwa moja kutoka jijini Dodoma katika ofisi za makao makuu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, ambapo Rais Dr. John Magufuli hivi punde tu ametoka kuchukua fomu kwa ajili ya kuwania kiti cha urais, na ameonekana pale akiwa amesindikizwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, lakini vile vile tumemuona pale Bi Gaudensia Kabaka ambaye yeye ni mwenyekiti wa UWT.